Dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu mbele ya Mbeya City. Nipo na Muktari Mu, habari yako?
Naam. Da salama, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Niko burudani burudani kabisa ndugu yangu. Naam.
Kwa tabu sana.
Kwa tabu lakini tumeshinda kwa sababu sisi mechi zetu zinakuwa tough tough tough. Nadhani umeona mechi ya mwisho hapa watoto wamepandishwa ndege, pia wakaleta pia challenge, lakini tukawafunga. Wamekuja tumeenda zetu huko tumecheza saa 8 kama vile amateur.
Ndio.
Saa 8, yani kama watu wanatafuta sio wachezaji. Lakini unaona kabisa wachezaji wangu wamecheza mpira mzuri, tumepata matokeo ambayo yako mwa. Tuna furaha, tupo juu leo kwa dakika kadhaa za kutamba sisi hapo juu.
Elie Mpanzu anawapeleka Simba kileleni akiwa na kuwapatia alama zote tatu muhimu.
Kabisa kabisa.
Unalizungumziaje goli lake?
Goli ilikuwa fantastic goal. Umenielewa hapo? Fantastic goal. Kwa sababu ile goli aliyolianzisha ni Clatous Chota Chama. Chama ambaye alikuwa mapumziko, alikuwa ameumia kidogo tu akapumzika. Leo kaanza, nadhani umeona kalitafuta goli fantastic. Mguu wa Chama umeongea pale. Umeingia, umeenda kwa Mpanzu, Mpanzu kamaliza. Fantastic goal. Sisi kwetu ni furaha. Tena nikwambie kitu kimoja mwana.
Ndio.
Sisi tuna furaha, tuna amani kwa sababu tumeondoka na alama tatu. Si unaelewa? Sasa hivi tunachokitaka tufunge moja, tufunge mbili, kikubwa ni alama tatu tu. Ni alama tatu tu kwa mnyama.
Kikubwa alama tatu kwa mnyama.
Tunachotaka sasa hivi ni ubingwa. Kuna watu wengine hatuelewi tukisema tunataka ubingwa.
Ndio.
Hivi ndio tunavyotaka sisi ubingwa. Mechi zetu zinakuwa tafu. Nisikize vizuri mwana, wewe tulia kwanza maswali yako kwanza nikupe kwanza mimi nikupe vitu vya kwangu mimi. Mechi zetu zinakuwa tafu, lakini utafu wake kwa wachezaji sisi inakuwa nyepesi, tunapata matokeo fantastic kabisa.
Kwa maana Simba wanakamiwa katika mechi zetu.
Of course Simba anakamiwa bwana. Labda unajua vitu vingine ambavyo hata tukivizungumzia unaweza kuonekana chawa, lakini unaona ndio maana nakupa sisi mechi zilizobakia, unaona watoto wanavyojikakamua. Kuna watu walipandishwa mpaka ndege, au mjaona? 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 Ndugu waandishi, hamkuwepo airport? Hamkuwepo?
Kwani Pamba kupanda ndege ni kosa?
Wewe tokea uanza kuijua Pamba lini wamepanda ndege?
Labda walipata hela.
Timu
Wamepanda wapi?
wamevuna pamba.
Wamevuna Pamba kitu gani? Fabi, unajua Fabi, sisi tupo kwenye vita kali. Fabi, tani kwa gani tuko kwenye vita kali sisi.
Vita gani?
Sawa, sisi tumecheza saa 8 kwenye jua kali.
Ratiba hii
Ratiba.
Tumepata, nisikilize vizuri.
muipishe Ureno.
Sisi hatuna shaka kabisa. Sawa? Sisi tumecheza saa 8 lakini tumecheza mpira. Sawa, na tumepata matokeo. Ila kuna watu walikuwa watuombea dua tupoteze. Ila wewe, sisi hatuwezi kupoteza kivyo vyote. Tunachotaka sisi ni ubingwa. Kivyo vyote, ubingwa utakuja kivyo vyote.
Kuna dalili zozote unaziona kwa Young Africans kuangusha alama?
Jibu ndio.
Unamuona Young Africans akijikwaa wapi mu?
Jibu ndio. Ila nikisema akijiko wapi nitakuwa nimetoa kodi. Akisema ajiko wapi, najua sisi tunasema kuna kamchongo fulani tunakasikilizia. Sio, tunakasikilizia na matokeo utapata. Ila nakupa hizo ambazo sijui wamekimbia pale. Mechi zao mbili asicheze tena pale KMC. Of course. Nakupa hiyo ndani. Mechi zao mbili zilizobakia zile za kucheza huku hawachezi KMC. Wametukimbia, wametuachia sisi uwanja wetu. Unajua akina hujui mwana.
Hizo za ndani.
Hizo za ndani.
Ratiba
Ratiba inafanyaje? Imefanya kitu gani?
inawataka wabadilishe uwanja labda.
Nani wewe umeona wapi? Bodi ya ligi au labda mimi nipo nje ya mtandao. Bodi ya ligi umeona kwa sehemu imeandika?
Bado taarifa.
Lakini sasa nakupa taarifa sasa. Ukitaka chukua, usipotaka acha. Mechi zilizobakia zao mbili hawachezi tena KMC.
Labda bodi ya ligi amewaomba wasijenge pale.
Yaani bodi ya ligi kuombe wewe kwa kitu gani? Ule uwanja una matope?
Mashindano mengi na CECAFA.
Kaka, nisikize vizuri Fabio. Yanga mechi zilizobakia hawachezi KMC. Wamekimbia, wametuachia uwanja. Ndio maana nakwambiaje, mimi ubingwa nauchukua.
Nyie hamtaki mwachie uwanja. Bingwa wako unaona wapi?
Ndio.
Kwa TRA au kwa
Mimi ni kushinda mechi zangu. Nisikize vizuri. Mimi ni kushinda mechi zangu.
na mwenzako akishinda yeye bingwa.
Sawa, wewe unaamini vipi atashinda?
Unaona wewe unaamini vipi unashinda vizuri?
Basi wewe tulia. Kuna kamchongo na kasikilizia.
Wapi?
Kuna kamchongo na kasikilizia Fabi.
Arusha, Zanzibar au Mwanza?
Fabi kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe watu wamekimbia uwanja. Si unaelewa? Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe watu wamekimbia nini? Uwanja. Ndio maana kwamba tulia, kuna kamchongo na kasikilizia. Lakini mimi nazungumza hapa mbele ya hizi mic zote. Mimi bingwa.
Simba bingwa.
Sisi Simba bingwa kaka.
Vipi endapo Simba asipochukua ubingwa, sura yako utaiweka wapi Muktari?
Mtate sisi.
Utauliza maswali mengi sana mstari.
Sawa.
Uko wapi?
Mimi nataka kusema kitu kimoja, sawa. Kwa uwezo wanaonyesha wachezaji wangu, kwa changamoto ambazo tunapitana nazo, tunaelewa, na bado tutapata matokeo. Mimi na imani kubwa sana na timu yangu. Na imani kubwa sana na timu yangu. Lolote linaweza likatokea. Siwezi kukubali kupoteza misimu mitano. Kila nashukuru sana.
Shukrani sana. Dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu mbele ya Mbeya City. Nipo na Muktali Mu, habari yako?
Naam. Dar es Salaam, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Niko burudani burudani kabisa ndugu yangu. Naam.
Kwa tabu sana.
Kwa tabu lakini tumeshinda kwa sababu sisi mechi zetu zinakuwa tough tough tough. Nadhani umeona mechi ya mwisho hapa watoto wamepandishwa ndege, pia wakaleta pia challenge, lakini tukawafunga. Wamekuja tumeenda zetu huko tumecheza saa 8 kama vile amacha.
Ndio.
Saa 8, yani kama watu wanatafuta sio wachezaji. Lakini unaona kabisa wachezaji wangu wamecheza mpira mzuri, tumepata matokeo ambayo yako mwa. Tuna furaha, tupo juu leo kwa dakika kadhaa za kutamba sisi hapo juu.
Elie Mpanzu anawapeleka Simba kileleni akiwa na kuwapatia alama zote tatu muhimu.
Kabisa kabisa.
Unalizungumziaje goli lake?
Goli ilikuwa fantastic goal. Umenielewa hapo? Fantastic goal. Kwa sababu ile goli aliyolianzisha ni Clatous Chota Chama. Chama ambaye alikuwa mapumziko, alikuwa ameumia kidogo tu akapumzika. Leo kaanza, nadhani umeona kalitafuta goli fantastic. Mguu wa Chama umeongea pale. Umeingia, umeenda kwa Mpanzu, Mpanzu kamaliza. Fantastic goal. Sisi kwetu ni furaha. Tena nikwambie kitu kimoja mwana.
Ndio.
Sisi tuna furaha, tuna amani kwa sababu tumeondoka na alama tatu. Si unaelewa? Sasa hivi tunachokitaka tufunge moja, tufunge mbili, kikubwa ni alama tatu tu. Ni alama tatu tu kwa mnyama.
Kikubwa alama tatu kwa mnyama.
Tunachotaka sasa hivi ni ubingwa. Kuna watu wengine hatuelewi tukisema tunataka ubingwa.
Ndio.
Hivi ndio tunavyotaka sisi ubingwa. Mechi zetu zinakuwa tafu. Nisikize vizuri mwana, wewe tulia kwanza maswali yako kwanza nikupe kwanza mimi nikupe vitu vya kwangu mimi. Mechi zetu zinakuwa tafu, lakini utafu wake kwa wachezaji sisi inakuwa nyepesi, tunapata matokeo fantastic kabisa.
Kwa maana Simba wanakamiwa katika mechi zetu.
Of course Simba anakamiwa bwana. Labda unajua vitu vingine ambavyo hata tukivizungumzia unaweza kuonekana chawa, lakini unaona ndio maana nakupa sisi mechi zilizobakia, unaona watoto wanavyojikakamua. Kuna watu walipandishwa mpaka ndege, au mjaona? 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 Ndugu waandishi, hamkuwepo airport? Hamkuwepo?
Ni Pamba kupanda ndege ni kosa.
Wewe tokea uanza kuijua Pamba lini wamepanda ndege?
Labda walipata hela.
Timu
Wamepanda hela wapi?
wamevuna pamba.
Wamevuna Pamba kitu gani? Fabi, unajua Fabi, sisi tupo kwenye vita kali. Fabi, gani kwa gani tuko kwenye vita kali sisi.
Vita gani?
Sawa, sisi tumecheza saa 8 kwenye jua kali.
Ratiba hii
Ratiba.
Tumepata, nisikilize vizuri.
muipishe mbele.
Sisi hatuna shaka kabisa. Sawa? Sisi tumecheza saa 8 lakini tumecheza mpira. Sawa, na tumepata matokeo. Ila kuna watu walikuwa watuombea dua tupoteze. Ila wewe, sisi hatuwezi kupoteza kivyo vyote. Tunachotaka sisi ni ubingwa. Kivyo vyote, ubingwa utakuja kivyo vyote.
Kuna dalili zozote unaziona kwa Young Africans kuangusha alama?
Jibu ndio.
Unamuona Young Africans akijikwaa wapi Mo?
Jibu ndio. Ila nikisema akijiko wapi nitakuwa nimetoa kodi. Akisema ajiko wapi, unajua sisi tunasema kuna kamchongo fulani tunakasikilizia. Sio, tunakasikilizia na matokeo utayapata. Ila nakupa hizo ambazo usijui. Wamekimbia pale. Mechi zao mbili asicheze tena pale KMC. Of course. Nakupa hiyo ndani. Mechi zao mbili zilizobakia zile za kucheza huku hawachezi KMC. Wametukimbia, wametuachia sisi uwanja wetu. Unajua akina hujui mwana.
Hizo za ndani.
Hizo za ndani.
Ratiba
Ratiba imefanyaje? Imefanya kitu gani?
inawataka wabadilishe uwanja labda.
Nani wewe umeona wapi? Bodi ya ligi au labda mimi nipo nje ya mtandao. Bodi ya ligi umeona kwa sehemu imeandika?
Bado taarifa.
Lakini sasa nakupa taarifa sasa. Ukitaka chukua, usipotaka acha. Mechi zilizobakia zao mbili hawachezi tena KMC.
Labda bodi ya ligi amewaomba wasicheze pale.
Yaani bodi ya ligi kuombe wewe kwa kitu gani? Ule uwanja una matope?
Mashindano mengi na CECAFA.
Kaka, nisikize vizuri Fabio. Yanga mechi zilizobakia hawachezi KMC. Wamekimbia, wametuachia uwanja. Ndio maana nakwambiaje mimi ubingwa nauchukua.
Nyie hamtaki mwachie uwanja.